Kimbizwa na hawa wasee. We.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel Shocking Scenes in this video. Today guys, nimekuwa nikiobserve, nimekuwa nimetulia tu nikiangalia jinsi ambavyo mambo yanaendelea upande wa Nairobi CBD ndani kwenyewe. And guys, I came to observe something ambayo pia you are going to be shocked. Lazima utashangaa. First of all guys, I want just to play to you this clip. Nataka nikuchezee hii clip kabla ni dive in. Then uniambie umeobserve nini ama umesikia nini ama umeonako nini kwa hii clip. Angalia.
It is very shameful that the police were supposed to protect us. They are siding with the goons. That plays reverse psychology. Police, shame on you. Stop siding with the goons. Side with the citizens who pay your salary.
Mimi ni mwanabodaboda wa CBD na mambo ambayo tumeona leo ni mambo ya ajabu sana.
Unaona guys? Umeona guys? Na bado I'm telling you that pale Nairobi wanapolisi wameanza uoga. Wanapolisi wameingiza baridi kwamba saizi hawawezi taka kujiingiza kwa hizi battles against William Ruto and the Gen Zs. Hawataki because now wamesoma lesson. Wamesoma lesson kwamba tunaweza kuwa tunafanya hii vitu, tunaweza inja mtu saizi then ikuwe story nyingine tofauti zaidi. Acha hata kuua, kuinja tu saa hii. And I can tell you for free that moments ambazo wanapolisi walisarenda, goons waliingia.
Hey, dawa imeharibika. Ni nani hao?
Ni wengi.
Usifikirie hao ni mapolisi. Hapa hakuna polisi. Hakuna polisi hapa. Hakuna tear gas. Tear gas imetupwa hapa, ulikuwa wapi? Wewe unakuja saa hii.
And ukiangalia pia pale guys, Nairobi town CBD kwenyewe, maduka zote zilikuwa zimefungwa.
Wow. Hey, oh my God. Wa? Ah, ona ile vile ime. Umeona kenye mimi nimeona ama ni mimi pekee nimeona? Let me take you closer. Closer to where I'm seeing the nini.
Yaani ikawa ni kama public holiday in Nairobi County. So kama leo ilikuwa hivyo guys, what about 25th of June 2025? Kutakuwa aje? And don't forget William Ruto was warning Kenyans that hiyo siku watu wataenda kazini. So for me guys, advice yangu to you, kama uko na business Nairobi, tarehe 25th of June usifungue biashara because Gen Zs wamejam completely. Guys, kabla tuangalie mambo Nairobi County na nikwambie ni nini shocking sense nimeweza kuobserve pale, because pia umeangalia na bado niko na kuchezea zingine. Kulikuwa na motorbike pale guys.
Na hii motorbike tunaarifiwa kwamba ilikuwa ni motorbike ya one of the border borders na hawatoki upande wa Nairobi County. Unaona watu wangu, kama unatoka Nairobi County but sio CBD pale. Kuna hiyo motorbike ilichomwa today, very early today ilichomwa. And why? This is because moments ambazo pikipiki mingi ziliingia town, mahali ambapo Gen Z walikuwa wameanza preparations za kuanza kufanya maandamano, then utakuja kurealize ya kwamba kuna mmoja alianza kurush, akaanza kutoa rungu na unyounyo, na akaanza kufukuzana na hawa Gen Zs without knowing that amepark motorbike. Na kwa hizi motorbikes guys, kwa kila motorbike ilikuwa imebeba two people, kila mtu ako na unyounyo na rungu, unyounyo na rungu. Unaona guys, sijui kama tunapatana. And that's why wakati ambapo walipark, kumbe Gen Zs walikuwa they were just observing. Then suddenly moto ikaanza kula hiyo motorbike without knowing ni nani amewasha, because now walianza harassing these Gen Zs, kuanza kuwasikia kwamba hakutakuwa na maandamano leo, because wanapolisi wameanza kusonga mbali. Unaona watu wangu, wameanza kutoka, na hawa goons walikuwa wamevalia wengine helmets, wengine masks and so on. Unaona watu wangu, so huyo ni goon amepoteza 150,000, more than 150,000 motorbike, na amepewa 1000 shillings ili akuje a make sure Gen Zs hawataandamana. Na usisahau ya kwamba hawa Gen Zs, the same same Gen Zs, maybe ni brothers wao, maybe ni watoto wao, maybe ni masisters wao, wamekuja kuwa fight. Then motorbike ikachomwa. Hiyo ni step number one. And guys, wanasemea kwamba ukiona moshi ujue kuna pale moto, lazima kuna moto pale, and that's why hiyo moshi inatokea. So for me, I believed that Kimani Ichung'wah organized these goons, because ni jana tu ndo Kimani Ichung'wah alituambia hivi. I want just to read to you. I want just to read it to you, but ensure pia umelike video na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport his channel. Guys, Kimani Ichung'wah, the majority leader ama Kikuyu MP, alisema hii: "You are lucky I am not the CS for Interior. Otherwise, I would have ordered the police to use full force against criminals who protest in our city. We will not allow you to use the death of Albert Ojwang to cause destructions, loot, or steal property. We cannot allow that to be an excuse for mayhem. Your rights have limits." No, huyo ni Kimani Ichung'wah. So it is clear that these people planned. Na ukisikia bodaboda moja hapa anasema kwamba yeye aliona different faces wakiingia town. Unaona watu wangu, wakiingia town wakianza kuaccompany na wanapolisi. In fact guys, utasikia tu kwa hii clip, utasikia wengine wakisema kwamba ai, hao watu wamekuwa wengi, we are not going to manage. Unaona watu wangu, and that's why they decided to use tear gas. But walikuwa wanatumia tear gas, but Gen Z pia ni kina nani? Hawakuwa na uoga wowote. But most of them walikuwa goons, ndio walikuwa town, because wanapolisi walikuwa wachache. Unaona watu wangu, hata kama walikuwa wameassign hao wanapolisi wakuje pale, but utakuja kuona kwamba ni wachache zaidi, ni wachache zaidi, and that's why goons waliingia pale na motorbikes, kila mtu na watu wawili amewabeba nyuma, so wakawa watu watatu watatu. Kama pikipiki zilikuwa 500, then by 3 that's watu 1500. Unaona watu wangu, hawa ni goons walikuwa wamekuja ku make sure wana silence hawa Gen Zs. Unaona watu wangu, sikiza mambo.
Sasa ukoaje?
Serikali ni ya nini? Unajua hizo tear gas ndio zinasaidia kwa vuruga huko mpaka huko.
Watu ni wengi.
Kwani hakuna watu wengi? Hakuna backup. Hakuna backup, watu ni wengi. Watu tuwawezi. Hawa watu.
It is very shameful that the police were supposed to protect us. They are siding with the goons. That plays reverse psychology. Police, shame on you. Stop siding with the goons. Side with the citizens who pay your salary through our taxes. Yes.
Mimi ni mwanabodaboda wa CBD na mambo ambayo tumeona leo ni mambo ya ajabu sana. Unapata wana bodaboda wamepatiwa pesa, wameitwa sijui kutoka wapi, wanakuja kuharibu jina ya wanabodaboda wa CBD. Wanakuja kupiga waandamanaji, of which waandamanaji wako na right yao ya kuandamana. Hii ni mambo gani? Wanasiasa wasitumie wanabodaboda kuharibu jina ya bodaboda.
Wow. Oh my God. What? Ah, ona ile vile ime. Umeona kenye mimi nimeona ama ni mimi pekee nimeona? Let me take you closer. Closer to where I'm seeing the nini. Oh, sorry. DMK. Yeah.
Mwizi, muuaji.
Wanafanyia mwizi kazi.
So finally at least hapa hivi ka weather kako fresh.
Shida ni hao wanaruka,
So guys, manze, I have to stand by very well because every corner kuna mawe ambayo inarushwa. Acha nataka kuwapeleka one by one hadi tuone ule jamaa mmoja ako pale juu. It's like he has something that I want to tunaposti wote pamoja. I know you can see it. Twende wote pamoja juu ya tear gas. Wow. Wewe buda ni aje?
Leo.
Bana. Lakini yangu hata iko almost kuzima.
Ni ndogo.
Power bank ni ndogo. Acha hata ni charge. Umefanya vizuri umenikumbusha.
They are watching them terrorize people, stealing from people, stealing cameras from journalists. They are moving around in motorbikes, in whips, and they are masked. The police are the criminals. They are allowing the criminals to terrorize people, common people. This is a government of criminals, murderers, criminals and murderers. They are the real goons and criminals. Shame on you. Shame on you.
Na nyaunyo.
Magonjwa gaucho mara bila kwa nyaunyo. Mbona polisi wasiwashike?
Angalia, angalia.
We, ona.
Hapo ni miguu niponye.
Pale kupoteza simu ni one time.
Acha simu hapa ni ukae rada. Kama una mbio.
Kaa rada. Jojo anza kuja mpaka huku. Unaona?
Ati hakuna maandamano. Sasa kenye wanasema.
Eh? Wamekuwa wengi sana. Wamekuwa wengi sana.
We. Kuna scene iko pale. Kuna scene iko pale.
Tumechoka, tumechoka na mauaji ya polisi, tumechoka na kudhulumiwa.
India hatutaishi under dictatorship. We will never live under dictatorship. Hata mfanye nini? Endeleeni kuua, nyinyi pia mtakufa. Nyinyi sio marobot, mtakufa. Hata mjifiche kwa mask. Mkitaka kukuja mniabduct saa hii, nyinyi pia mtakufa. One day you will die. Yule person anawatoa muue ati atakufa, nyinyi pia mtakufa. Tumechoka na nyinyi bwana. We will never live under dictatorship. Shame on you. Wewe pia utakufa, one day you will die. Live or not, you will die one day.
Kuna polisi anakuja.
Polisi pia anakimbia.
Wako na nyaunyo, si ndio?
Wako na nyaunyo. Konoma.
Wako na nyaunyo.
Kuna nyaunyo mingi sana. Hao Gen Z wangefaulu. Kwanza pale walikuwa wengi sana.